Niwaombe ndugu zangu, tutakapokuja kwenye kikao cha robo ya tatu, ni vizuri pia Mheshimiwa Mwenyekiti upate taarifa kuona maeneo yote ya zile zahanati ambazo tulipeleka milioni 50 50 ziwe zimekamilika, na pia tupate taarifa miradi ya mapato ya ndani kule tulikopeleka fedha tuone kama imekamilika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama ulivyo utaratibu wangu nitaendelea kupita kwenye hii miradi, na mkurugenzi huwa anajua mimi sina itifaki nyingi sana. Kila ninapopita ninapoona mambo hayakai vizuri, namuita ofisini kwangu, tunashauriana. Hanang' ni ya kwetu, inatakiwa ijengwe na sisi wenyewe. Mimi si kama wale viongozi ambao mmewazoea wanaweza wakakaa wakawa wanafokafoka. Mimi nataka mambo yatokee. Ukisikia siku nimekasirika, nadhani ni shida kidogo. Nadhani toka nimefika Hanang' niliwahi kukasirika tu siku moja kule Ndasaki kwenye mgogoro wa Miki na Kweka ndo nikasirika. Toka siku hiyo sijawahi kukasirika tena. Lakini ni kwa sababu nataka vitu vitokee, tushauriane. Viongozi wakija wakute mazuri yetu. Zile changamoto tulizonazo tuungane tuzitatue sisi wenyewe.